Siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi kulikuwa kuna all white party ambaye mtu mzima Dulla Makabila alienda kuperform pale. Sasa baada ya Dulla Makabila kufika pale na kuperform, guess what, Rushaynah aliapia katika hiyo show yake, lakini pia wakati anaapia ilikuwa ni kama surprise tu, alitoka all the way kutokea Dubai mpaka kuja Bongo katika show ya Dulla Makabila. Sasa in spite of all that, Rushaynah ameamua kushare na sisi experience, kitu gani ambacho kilichomfanya atoke all the way kutokea Dubai mpaka kuja Bongo katika show ya Dulla Makabila. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Rushaynah aliandika hivi: Yaani Dulla Makabila, huwezi kuamini nilivyosikia umeitwa polisi, nguvu zote ziliniisha jamani. Yaani niliingia na imani na huruma kubwa sana juu yako. Nikasema siwezi kuendelea kubaki Dubai, I have to go back home. Nimefika alhamdulillah, nimekuta umeachiwa. Nikasema siwezi subiri, I have to come to see you to support you kwenye show yako. Yaani sio tu Yombo, hata ingekuwa mwisho mwa dunia ningekufuata wewe kakaangu. Ya Rabbi Mola akulinde. Sijui unanielewa. So hayo yalikuwa ni maneno ya Rushaynah. By then Dulla Makabila alikuja ka reply akasema, ila dadangu ulipendeza sana. So Rushaynah alitoka Dubai moja kwa moja kabisa kuja kumfuata Dulla Makabila katika show yake. Tunafahamu hapa sekeseke katikati ambalo limekuwa likiendelea, lakini pia dada wa taifa Mange Kimambi hakuwa nyuma kuhusiana na hii story, ambapo yeye alimposti hiyo video ambayo unaiona hapa sasa hivi kwenye screen yako ya Rushaynah, na akaandika hivi: ila mdogo wangu Rushaynah mkali bwana, alijua kutuzimishia nchi puu huko Dubai. Nishapata habari ya kinachoendelea, tatizo basi sijapata confirmation wala ushahidi. Naendelea kupambania niwape, nipeni muda. Alafu Rushaynah alikuja ka reply kwenye hii comments ya Mange Kimambi akaandika, dada yangu tajiri na kupenda. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama imekuwa kama ni timu fulani hivi kati ya Rushaynah pamoja na Dulla Makabila wakiwa wanapewa support kubwa kabisa kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi katika kumkomesha Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. By then hatujapata the real confirmation kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano, is it real wana date au ni dramas tu, wameamua kutengeneza kiki. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comment unahisi ni kiki au it's something truth? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
We nikisema nani, nyinyi mnasema mzungu. Nani? Nani? Basi twende mlete mzungu nini? Asa nini? Sijasikia.